Ujambo na karibu hii leo, kichwa kikiwa kwamba ni kuhusu uchaguzi wa mwaka 2027, ambapo tahariri inauliza kwamba je, kuna uchaguzi ama kuna uwezekano wa kufanyika kwa uchaguzi mwaka 2027? Karibu mwanahabari na mhariri ni Isaac Lenard. Kuchelewesha kwa uteuzi wa jopo la tume ya uchaguzi na mipaka ya Kenya IEBC wakati kukiwa kumebaki miaka 2 kabla ya uchaguzi mkuu ni hatari kubwa kwa mchakato wa uchaguzi na demokrasia ya Kenya. Kwa kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 unakaribia, kuchelewesha kwa uteuzi wa jopo jipya la IEBC kunaweza kuleta mvutano wa kisiasa, kudhoofisha imani ya wananchi kwa tume hiyo na kusababisha udhaifu katika utendaji wake. IEBC ina jukumu muhimu la kuhakikisha kuwa uchaguzi unafanyika kwa njia ya haki, huru na salama. Jopo jipya linapaswa kufanya maandalizi muhimu kama vile kupanga orodha ya wapiga kura, kuunda vifaa vya uchaguzi, kutoa mafunzo kwa maafisa wa uchaguzi na kutatua masuala ya kisheria yanayoweza kutokea kabla ya uchaguzi. Ikiwa uteuzi wa jopo utaendelea kucheleweshwa, inaweza kusababisha hali ya kutokuwa na imani kwa tume hiyo, kuleta malalamiko kuhusu ukiukwaji wa haki za uchaguzi na hata kusababisha vurugu au machafuko. Rais William Ruto, akiwa na ushawishi mkubwa katika serikali, anapaswa kuelewa uzito wa jambo hili na kuhakikisha kuwa uteuzi wa tume unafanyika kwa wakati na kwa uwazi. Ikiwa atakosa kushughulikia swala hili kwa ufanisi, wananchi wanaweza kupoteza imani katika mchakato wa uchaguzi na hata kuona kana kwamba kuna nia ya kubadili sheria ya uchaguzi kwa manufaa ya baadhi ya wachezaji wa kisiasa. Wananchi wanapaswa kuwa macho kwa mchakato wa uteuzi wa IEBC na kuhakikisha kuwa tume hiyo inateuliwa kwa misingi ya uwazi, ufanisi na usawa. Vilevile, ni muhimu kwa wananchi kutoa sauti zao ili kuepuka uwezekano wa mfumo wa uchaguzi kukosa uaminifu na kuathiri mustakabali wa demokrasia nchini Kenya. Rais William Ruto anavunja sheria ya uchaguzi ikiwa ata uteuzi wa jopo la IEBC unacheleweshwa na kukaribia muda wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Rais anakuwa amevunja sheria kwa kutotekeleza jukumu hili kwa wakati. Sheria hii inasisitiza kuwa uteuzi wa jopo la IEBC ni muhimu kwa kuandaa uchaguzi huru na wa haki. Kuteua tume mapema kunaruhusu muda wa kutosha kwa tume kujiandaa, kutoa mafunzo kwa IEBC na uchaguzi na kutatua masuala ya kisheria na kiutendaji yanayoweza kuibuka kabla ya uchaguzi. Kwa kuchelewesha uteuzi, rais anaweza kudhoofisha imani ya wananchi kwa tume hiyo na pia kusababisha hatari ya uchaguzi uliojaa kasoro na kudhoofisha uaminifu katika mchakato wa uchaguzi, jambo ambalo ni kinyume na kanuni za sheria na demokrasia. Ni hayo tu kwa tahariri ya hii leo. Jina langu ni Isaac Lenard.